Jambo la Shekhe wa mkoa wa Arusha. Tumepata neno kutoka kwa naibu waziri. Mimi pia nimshukuru kivyangu na kushukuru, lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubariki, akutunuku imani kama hii ya kwangu. Siku moja tusali pamoja hapa tukielekea huko wote. Au mnaliona dogo hili? Naam, Mwenyezi Mungu amjalie kheri ili tukakae pamoja katika viwanja vya pepo pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo nimuombe Sheikh Abdulaziz Hilali sasa amkaribishe Sheikh wa mkoa wa Arusha aweze kutueleza neno, alafu tuwape ruhusa wao na tuendelee na jambo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Ikhwatul kiram, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa heshima na taadhima nichukue fursa hii nimuombe shekhe wetu, shekhe wa mkoa, Sheikh Shaaban bin Jumaa Mwachenye, ili aweze kutupa neno. Shekhe, mimi si makamo yangu kukusimamisha wewe, lakini kuombe radhi sana kupewa mimi nafasi hii ya kukuomba ili usimame uzungumze na Waislamu. Kwa hivyo bila kupoteza muda, Shekhe, sikusimamishi, lakini inshallah kwa ridhaa yako zungumza na Waislamu inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa natoa shukurani zangu za dhati mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na kwa niaba ya mkoa wangu wa Arusha na kundi nililokuja nalo, tunatoa shukurani ya dhati kabisa kwa ndugu yetu Sheikh Abdul Aziz ambaye amejenga dhana nzuri kwetu sisi kama alivyoelekezwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhannu bil mu'minina khaira, waumini wote wadhanieni kwamba wana kheri, bal wote wanadamu dhanieni kwamba wana kheri. Kwa dhana yake hiyo ndiyo kila mara anatutaka tuweze kushiriki katika jambo hili. Tunamshukuru yeye pamoja na uongozi, tunamshukuru na mbunge ambaye analiongoza jimbo hili kwa maneno ambayo ni ya kulijenga taifa hili, neno la umoja. Ndugu zangu Waislamu, matukio ambayo yananizunguka hapa kwenye kichwa changu ni haya mawili, imekuwa kama ndiyo maudhui, lakini sidhani kama tutakuwa na muda wa kuweza kuyazungumza, ila kwa kudokeza. Jambo la kwanza ni kupandisha bendera ambayo ni ishara ya ilmu.
Ni ishara ya chombo kilicho na uwezo wa kumtengeneza mtu. Ni ilmu, ni chombo chenye kutengeneza dhahabu au mchanga kuwa chombo cha kuweza kuvaa. Ni ilmu ndiyo itakayokuwezesha pamba kuifanya iwe nguo. Ni ilmu. Sasa tumeipandisha bendera ya ilmu, tumepandisha ilmu juu, na hususan ilmu hii ya dini. Tumshukuru ndugu yetu Sheikh Abdul Azizi ambaye yeye sasa hivi ni kama ni khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni khalifa, ni mwandamizi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila mwandamizi na khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anastahiki dua na kuhurumiwa. Ni yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati aliposema rahmatullahi ala khulafai, rehma ya Mwenyezi Mungu ishuke juu ya makhalifa wangu. Qila ya Rasulallahi wa man khulafauk, aliulizwa ni masahaba, ni kina nani makhalifa wako ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qal alladhina yuhyuna sunnati wa yuallimunaha ibadallah, makhalifa wangu ni wale ambao watahui mwenendo wangu, mwenendo wangu wa ilmu na mwenendo wangu wa akhlaqi na mwenendo wangu wa uadilifu na upole na kuitangaza ilmu. Hao ndio makhalifa wangu, alladhina yuhyuna sunnati wa yuallimunaha ibadallah, ambao watahui sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na wataendesha mwenendo wa ilmu ya dini. Ndugu zangu Waislamu, tunao wakubwa ulimwenguni, lakini tunahitaji kuwa na wakubwa mbinguni. Mbinguni fi malakuti samawat. Sayyiduna Isa alayhi salam siku moja anawaambia masahaba wake, tuba liman alima, man alima wa amila wa allama fadhalika yud'a fi malakuti samawati adhima, mwenye kusoma alafu yale masomo yake akayaweka kwenye matendo ya maisha yake, akawa ni ami, akapata bakti, akawafundisha na watu, fadhalika yud'a fi malakuti samawati adhim, huyo ndiye ambaye mbinguni anaitwa ni mtu mtukufu. Kwa hiyo kikao hiki si Abdul Aziz tu kuwa ni adhiman fi malakuti samawat, bal kikao hiki kinawatengeneza udhama fi malakuti samawat, kwa sababu watapatikana ambao watajua na watajulisha watu wengine, na wao ilmu wataiweka katika maisha yao. Ndugu zangu Waislamu, hiki ni kikao kitukufu kikiwa kimebeba maana hiyo, na ni maana kubwa kabisa kabisa, na kazi anayoifanya ndugu yetu inastahiki kabisa kuambiwa kwamba amejiingiza katika kundi la wenye kufanya ihtiraz na kitmanul ilm, kuificha ilmu. Ni miongoni mwa mambo makubwa mabaya mtu kuwa na ilmu alafu asiitoe kwa watu. Na anasema Qatada, la ilma la khaira fi ilmi la yuqalu bih, hapana kheri kwenye ilmu ambayo haisemwi, maana haisomeshwi. Wala hapana kheri kwa mtu ambaye ataacha kusikiza ilmu. Mwenye ilmu atoe ilmu. Tuba liman alima wa allama wa tuba limustami'in wa'i, ni kheri kubwa kwa mwenye kujua kusoma na akafundisha, na ni kheri kubwa kwa mwenye kuisikia ilmu alafu akahifadhi akaiweka katika maisha yake ya kawaida. Ndugu zangu Waislamu, hapa tumo kwenye maudhui hiyo, lakini kwa uchache vile vile pametajwa jambo la amani la nchi yetu. Dua iliyosomwa hapa kuna neno assalam, Allahu rabbul izzati salam almu'minu almuhaiminu alallamu dhu rahmati al'alla al'azzu tamu man dinuhu alhaqu huwa alislam. Amani, amani ndiyo kitu kikubwa. Mpaka wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku anaingia Madina, yuko mwanachuoni wa Kiyahudi ambaye ni Mkristo anaitwa Abdallah ibn Salam. Anasema siku hiyo nkaona kundi la watu limegomoza linakwenda kumpokea Mtume, na mimi nikawa katika kundi hilo. Nilipofika nikawa ninamchunguza na kumwangalia, nikajua kwamba huu sio uso wa mtu mrongo. Yeye ni mwanachuoni, anayo firasa, nayo anayo ilmu alkitab cha Injili na Zabur. Alipomwangalia akasema, huu sio uso wa mtu mrongo. Anasema la kwanza nililomsikia siku hiyo akikutana na watu wa Madina, alisema afshu salama wa at'imu at'ama wa sallu bil-laili wan-nasu niyam. Haya ndiyo maneno ya kwanza aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, kwa kusema afshu salama, tangazeni amani. Nimekuja, tangazeni amani. Wa at'imu at'ama, na lisheni watu chakula, muwahudumie watu kwa kile mlichokuwa nacho. Wasallu billaili wannasu niyam, na kipindi cha usiku mnyanyue mikono mumuombe Mwenyezi Mungu watu wakiwa wamelala. Tadkhulul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Ndugu zangu wa Islam, pepo ni nyumba ya amani. Wallahu yad'u ila dari salam, pepo ni nyumba ya amani, na Mwenyezi Mungu anawaita watu wote kwenda kwenye nyumba ya amani, pepo. Ndugu zangu Waislamu, ni amani peke yake ndicho chombo kilicho na uwezo wa kumhifadhi mwanadamu na hali ya kuwa yuko huru. Pesa, magari na vitu vingine vyovyote vina mahala mwa kufichwa, lakini mahala pa kumficha mwanadamu ili ajihisi kwamba amefichika na amestirika ni wakati wa kuwa na amani. Amani ndiyo chombo ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha aminan fi sirbi, ambaye asubuhi atapambaukiwa yuko sawa sawa, ana amani, muafan fi badani, na anacho chakula yani muafan fi badani, mwili wake uko salama, ana uzima na afya na anacho chakula cha nyumbani yake. Fakaannama hizati dunya kulluha, kana kwamba ameweza kupewa ulimwengu mzima kwa sababu ya ile furaha. Maisha yake, biashara zake ziko salama, watoto wake wako salama, na yeye yuko salama. Ndugu zangu Waislamu, ni amani peke yake ndiyo chombo kinachomuhifadhi aqdasul muqaddasat. Katika ulimwengu viko vitu vitakatifu, lakini mwanadamu ndiyo aqdasul muqaddasat, ndiyo kitukufu cha vyenye kutukuzwa, ndiyo kitakatifu cha vyenye kutakaswa. Kwa sababu sisi, kwa mfano mathalan, kazi kubwa hii iliyofanyika hapa, majengo ya msikiti, madrasa na nyumba za kulala watu, anaweza akaja mtu fedhuli, adui, akavunja majengo haya, lakini akiondoka baada ya kuyavunja, sisi tuna uwezo wa kuweka ramani mpya nzuri kubwa zaidi kuliko hii iliyovunjwa, isipokuwa mwanadamu. Mwanadamu ukimuua, ukimuondoa uhai wake, ndiyo imekwisha, hakuna namna nyingine tena yoyote kwa kuweza kumrudisha. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, al-adamiyu binaullah, mwanadamu ni jengo la Mwenyezi Mungu, mal'unun man hadama, alaaniwe mtu mwenye kulivunja jengo la Mwenyezi Mungu. Na kuna njia za kuweza kulivunja jengo la Mwenyezi Mungu, kama vile kuondoa amani, kama vile kuzungumza maneno ya chuki, vile kutofanya mambo yanayoweza kuwakusanya watu. Hivyo vyote Waislamu kwa maelezo haya tumetahadharishwa, tumetakwa tusiyafanye. Niishilie na maneno mawili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanayosema, Khislatani laysa fawqahuma min albirri shay'un, mambo mawili hakuna katika wema zaidi ya mambo mawili hayo, al-imanu billah wan-naf'u liibadillah, kumwamini Mwenyezi Mungu na kuwanufaisha waja wa Mwenyezi Mungu katika hii ardhi. Kama Mwenyezi Mungu amekupa itikadi ya kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja kwamba yupo, alafu ukafanya mambo yenye kuwanufaisha wenzako kama hivi anavyofanya naibu waziri wetu kwa mbele yetu, kwa shekhe letu na kwenye kituo hiki, kuanzia mwanzo ameshiriki na anasema nitaendelea kushiriki. Wanafu liibadillah, na kuwanufaisha waja wa Mwenyezi Mungu ni kheri ya juu ya juu sana. Wabil aks, na kinyume chake haitakikani mtu kuacha kumwamini Mwenyezi Mungu na kutenda mambo ambayo yatawadhuru watu. Wa khislatani laysa fawqahuma min ash-sharri shay'un, na mambo mawili hakuna katika uovu zaidi ya mambo mawili hayo, ashirku billah wadhurru liibadillah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuwadhuru waja wa Mwenyezi Mungu, kutengeneza siasa ambayo ikiandamwa mwisho watu wataripuka kuuana na kuumizana, jambo ambalo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siasa ya nchi yetu tumefanikiwa kuweza kujenga umoja na kuwa katika amani, tukiandama maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man asbaha aminan fi sirbih muafan fi badanihi lahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya kulluha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani sana Shekhe wetu, Shekhe wa mkoa wa Arusha, kutupa neno ambalo kwetu sisi ni faida kubwa. Ametuelezea utukufu wa ilmu, lakini pia ubora wa ilmu, ubora huu ambao unamfikisha mwanadamu katika ufalme wa mbingu, malakuti samawati. Lakini pia ametumalizia kusisitiza jinsi gani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyoitangaza amani mwanzo tu anaingia katika mji mtakatifu wa Madinatul Munawwara, na akasikiwa na mtu ambaye si Muislamu. Jambo hili lilimvutia mno katika dini yetu hii ya Uislamu. Akajua kwa dalili alizoziona kwamba huyu ni mtu mwema, huyu ni mtu amani. Sallu ala nabi. Shekhe wangu, mwalimu wangu Sheikh Shaaban bin Juma, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu akupe barakatul umri, akupe afya njema insha Allah. Na mimi nisiseme sana, Sheikh Shaabani ni shekhe wangu, mwalimu wangu, na sisi aghlabu mara nyingi tunawakirimu sana mashekhe zetu. Kwa hivyo haifai kusema sema sana mbele za shekhe wako. Shekhe, nashukuru, inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Na kama ambavyo tumesikia kuna majukumu unataka kuyaendea, kuna vikao huko vya baraza, na wewe uko hapa, tusikubane sana sana. Hata Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo kama sikosei, Mheshimiwa Anthony Mavunde, naye vile vile naye ana majukumu, naye anataka kuyaendea. Kwa hivyo inshallah mimi nadhani Sheikh Abdulaziz, wewe sasa ndio utatoa ruhusa hiyo. Mimi niishie hapa. Assalamu alaikum Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nami napenda tu niseme kwa kupitia ulimi wake shekhe ambao nimeuwazima na ameniridhia niutumie mpaka kesho asubuhi. Ukweli mimi ni kijana wako, maeneo hayo ya hapa ni ya kwako. Maelekezo katika hadhara zetu tunazihitaji maelekezo hayo kutoka kwako pia. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote unaloliona la maelekezo katika eneo hili, nafasi hii unayo, lakini tunazidi kukuomba uendelee kututhamini zaidi ya unavyotuthamini, ili tuendelee kuwa bora kwa kupitia wewe. Maana siku moja kuna vijana wavuta bangi walikaa mahala, lakini walipokaa pale mahala na shekhe mmoja akawa amekwenda pale. Sasa wakapatikana maaskari wanataka wakawakamate wale, lakini walivyotazama, mbona kuna shekhe fulani yuko pale, labda kuna nasaha. Kwa hiyo wale wakashindwa kwenda pale kwa sababu yuko kiongozi wa dini ambaye hivi. Kwa hivyo inshallah, na kwa uwepo wako sisi tutaendelea kupata manufaa zaidi. Ustadhi Abu popote alipo anisogelee. Ustadhi Abu huyu analazimisha afanane na mimi, alafu ajabu yake amenisababisha nikapata mvi. Naona bwana ameniambukiza huyo. Basi ukweli, naibu waziri, tunakupenda, tunakuthamini. Nikuombeni pamoja na shekhe wa mkoa, gari hizi hapa, lakini mtamfuata Shekhe Abu hapa ili jambo hili liweze kukamilika. Ukweli mimi nimefurahi. Basi baadaye tutawataraji tena, mtakuja kutunga mkono ili mambo yetu yaendelee kukaa vizuri zaidi. Sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad. Ni kasida ya kuwasindikiza. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Alikuwa tumwa ni mbora wa haya yake na unyenyekevu na kushona viatu vyake, utia kiraka nguo yake kwa mkono wake, kama mbuzi we hutumika nyumbani vyema. Akipenda mno mafakiri na kukaa nao, pia masikini na kuzuru wagonjwa wao. Tazama wafapo akifuata Mafakiri tumwa karima akiukubali udhuru wa kila mmoja, hamkabilishi na kuchosha kwa kila mja, akenda pamoja na watwana pia na wateja, huwasaidia haja zao kwa hali njema. Tumwa alikuwa haogopi hawatawala, akiwaambia ya ukweli yake maqala, akasirika kwa ajili yake Taala na kulikubali atakalo Mola Karima linukishe vyema, vyema ya Ilahi ewe Latif, ewe Latifu, kaburi la tumwa Mukhtari wa tura maarufu, maarufu akhayari zilizotukufu, nazo ni swalatu na salamu zake heshima linukishe vyema, linukishe vyema ya Ilahi ewe Latifu, ewe Latifu, kaburi la tumwa Mukhtari wa tura maarufu, maarufu akhayari zilizotukufu, nazo ni salatu, nazo ni salatu na salamu zake heshima ya Rabbi sallu alayhi, Rabbi sallu, ya Rabbi sallu alayhi, Rabbi sallu. Malaika kazaliwa Bwana sallu, wa baraka Bwana sallu, mtukufu Bwana adui wake na Bwana kwa nyama kupanda Bwana Rabbi tuma Mukhtari Bwana Rabbi na Abubakari Bwana Rabbi wakati zamana Bwana kwa nyuma kuona Bwana jitu kubwa baya Bwana na wanyongelea Bwana Rabbi buibui mwema Bwana Rabbi mlango kafumba Bwana Rabbi na yejiwa Maya ikataga Bwana buibui mwema Bwana Suraka kanena Bwana Rabbi, mimi ni Bwana Bwana Rabbi.
Maulana, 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 Maulana kwa Mtume Maulana, Maulana tumsalieni, Maulana wetu Qurashia, Maulana aliyepandishwa, Maulana mbinguni kakwea, Maulana kamuona Mola, Maulana pasina pazia, Maulana lipi niliseme, Maulana juu ya Mtume, Maulana ni mzuri sana, Maulana tumshangilie, Maulana wetu amini, Maulana anuka uzuri, Maulana pasina uturi, Maulana ni nini waambie, Maulana wapenzi wa Bwana, Maulana nini niwaambie, Maulana wapenzi wa Bwana, Maulana Maka kazaliwa, Maulana akabughudhiwa, Maulana na akatolewa, Maulana akenda Madina, Maulana kuikuza dina, Maulana tumsalieni, Maulana tumsalieni, Maulana moyoni mwangu, Maulana moyo moyo, Maulana unanikondesha, Maulana nampenda sana, Maulana wetu amini, Maulana moyo moyo, Maulana moyo moyo, Maulana moyo moyo, Maulana unanikondesha, Maulana kwa sababu yake, Maulana huyu amini, Maulana chozi langu, Maulana la thamani, Maulana ni mkabidhi nani, Maulana naliamini, Maulana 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 الحبيب محمد.
مولانا مولانا.
Ali, tukae inshallah.